Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama kawaida, kabla hatujaanza darasa huwa tumwekelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haja tofauti na maombi tofauti. Tumwekeleeni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao waregeane. Wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Walioko hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko kwenye hadithi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka tumtegemee yeye katika kila jambo, na akaeka maelezo tofauti tofauti ya kuonesha namna gani umuhimu wa kuwa sisi twataka tumtegemee yeye hata katika mambo ambayo wewe ukiyafikiria pia manake angalia kufika hadi mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia sisi kullukum ja'iun ya ibadi kullukum ja'iun, nyote mna njaa, illa man at'amtuhu, illa min takayekumlisha, fastat'imuni ut'imukum, takeni niwalishe. Yani mimi nitakulishwa na Mungu. Angalia, ni jambo ambalo ukiliangalia, yani Mwenyezi Mungu pia akwambia wewe una njaa, ilikuwa muktadha alhali, tafuta sababu za kupata riziki. Naambia mimi, ina maana wewe tafuta, lakini mategemeo nitegemea mimi. Jamanini, kawaida hivi vitu vinavyotajwa na Mwenyezi Mungu huwa kuna kitu chaitwa hisi na kuna kitu cha maana. Nitakufahamisha, usiwe na ukanitolea macho vipi. Kuna chakula hichi tukijuacho cha kutia mdomoni na kutafuna. Hichi chaitwa ni chakula cha mwili. Mwenyezi Mungu amejalia hivi viungo vyetu vyote vahitajia chakula. Akili inahitaji chakula. Chakula cha akili ni nini? Nani atanisaidia? Chakula cha akili ni nini? Ha? Mawazo? Usingizi? Toa sauti. Kufikiria. Naam. Elimu. Jazakallah khair. Chakula cha akili. Wewe nawe unaona kama uko shimoni. Mbona ukiuliza swala utoa sauti? Chakula cha akili, akili yahitaji kulishwa nini? Elimu. Kwa hiyo kila kitu Mwenyezi Mungu amekiweka hisi na maana. Hisi, chakula cha kihisia ni hichi, kula matunda, kula sima, kula wali, kula maharagwe, kula sijui nini, kula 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 kula. Lakini kuna na akili nayo yahitaji kulishwa. Mwili una chakula kama hichi tunachokula sisi. Kadhalika una chakula cha afia. Bila afia wewe huli. Kadhalika roho nayo yahitaji chakula.
Roho yahitaji chakula. Hichi chakula ulacho chote hakihusiani na roho. Chakula cha roho ni kumjua Mwenyezi Mungu basi. Ala bidhikrillahi tatmainnul, manake chakula wewe unajihisabu ukiwa umekula ni kile chakula ukala kusema alhamdulillah, lakini chakula utungu kweli kweli, chakula chanuka kila ukikila si mtu aweza kufika mahala akala kisolika, si ndio? Unaweza kula kisolika kwa shida, ukipambana na shida. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alipokuwa kwenye Shi'bi Abi Talib, itakuja katika sera tuelezee. Jamani, ni mtume amempitia dharubu sana. Walifungiwa ndani ya Maka, hawana ruhusa ya kununua, hawana ruhusa ya kuuza. Na yeye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana kosa lolote alilofanya ila kuwataka kuwaokoa watu na moto, ndio kosa lake alilofanya. Wakasema khalas, mgomo, wasiuziwe wasinunue. Ikabidi paka chakula kimewaishia, wakala majani kwa shida. Leo twala majani kwa pesa. Juzi kuna mtu amenipitisha mahala akaniambia, umeona hapa? Hapa marungi uzwa, kuna marungi uzwa 20,000 ya Kenya. Sema toka peponi, anambia toka Meru. Ha. Manake kama angalau ulikuwa toka peponi ni salwa manan wasalwa. Anambia toka Meru. Akanambia 20,000 ustadh. Kisha yeye mwenyewe akanambia, lakini ustadh mimi sijawahi kununua. Mimi najua marafiki zangu tu. Kamwambia mimi wala sitokutaja wewe, lakini umenipa 20,000 mtu toa akanunua marungi. Kisha wewe uitwa ana akili. Yaani Mtume alikula majani kwa dhiki. Leo watu hula majani si kwa dhiki, ni kwa kukosa akili. Basi kwa kukosa samani, ni kwa kukosa akili. Utakulaje wewe majani? Mbuzi ale majani na wewe ule majani. Nga mbuzi hajui, yajua yeye ndio chakula chake, hana wewe. Sasa na roho, chakula chochote huwezi kukiita ni chakula ile kile chakula ikiwa wewe umekifanya nini? Umekipenda. Hakuna raha ya chakula kama kula chakula na huku wewe wafanya nini? Wakipenda. Nakumbuka siku moja tulikwenda kumtembelea bwana mmoja tajiri. Kwenye meza yake kulikuwa hakuna chakula, hakuna. Lakini kuna na kiveri. Sema mimi napenda sana kiveri. Yaani wewe huwezi kusawirisha nyumba hii upi kwa kiveri, haikukaa. Nyumba hii kuna modhokoi. Kiko kiveri. Yeye asema mimi sina mbele ya kiveri. Ona, kile kinachofurahisha roho kwako ndo utakiita ni nini? Chako. Leo bwana mmepika kweli chakula. Sasa na Mwenyezi Mungu atuambia hakuna chakula kinachofurahisha roho kama dhikrullah. Ala bidhikri alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah. Wale walioamini na wakawa wao wanatulia roho zao kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Ehe, ya Rabbi, kwani huko kumtaja Mwenyezi Mungu faida yake ni nini? Asema ala, jua bidhikrillah, ni kwa kumtaja Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna jambo jingine. Tatma'innul qulub, hakuna jambo litaweza kutuliza roho yako kama kumtaja Mwenyezi Mungu, hakuna. Ni mrongo asema, lakini mimi nikifanya nini? Mungu asema nini Qur'ani? Usiniulize rawahu Mungu mwenyewe. Ala bidhikrillah, kama Mungu alisema ala tatma'innu alqulub bidhikrillah, akachelewesha dhikrullah, maana yake ni kwamba yaweza roho ikatulia kwa dhikrullah na kwa kitu kingine. Lakini alipokadimisha, kuna uslubi katika lugha, ukitanguliza vitu fulani maana yake haiwezekani ila ni hicho tu. Unapomwambia mkeo uhibbuk, nakupenda, manake wewe nakupenda na pia wawezekana kuna na mwingine. Lakini ukimwambia iyyaka uhibbu, manake nakupenda wewe tu. Na ndipo pale ukaona sisi kwenye swala twasema iyyaka, lakini lao tukasema naabudu iyyaka, manake twakuabudu wewe na mwingine. Kuna uwezekano kuna, lakini iyyaka na manake ukitanguliza iyyaka, manake tunayekuabudu ni wewe tu. Sijui umenifahamu?
Mohsin huko, wa iyyaka nasta'in, wewe tu twataka msaada. Sasa Mwenyezi Mungu aliposema ala bidhikrillahi, ni kwa dhikrillahi tu hufanya kazi gani? Tatma'innul qulub. Unaposema mimi roho yangu bwana yatulia, sijui nikiwa mrongo, mrongo ni madai tu, kwa sababu hakuna mioyo imeumbwa na nani? Allah. Yeye ndo anajua hizi nyoyo zatulia kwa jambo gani. Ukija wewe ukisema kuna jambo jingine lisokuwa hili alilolitaja Mwenyezi Mungu, nakwambia ni mrongo na nyuma una kijongo. Tumefahamu hapo? Tumefahamu vizuri? Sasa roho nayo yataka kulishwa. Roho chakula chake ni dhikrullah. Kwa hiyo ikiwa wewe huna dhikrullah, ujue wadaiwa na roho. Na kuna watu kazi yao ni kulisha matumbo yao tu, ni kuongeza uchafu tu ardhini, manake hakuna faida nyingine. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kullukum ja'iun, nyote mna njaa, illa man at'amtuhu, illa nitakaye kumlisha mimi. Na hakuna chakula kizuri twataka tutake Mungu atulishe kama chakula cha roho, kama chakula cha akili. Fastat'imuni, nitakeni mimi niwalishe, ut'imukum, mimi nitawalisha. La ilaha illa Allah. Kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil almatin. Mwenyezi Mungu huwa ar-razzaq, ndo mwingi wa kuruzuku, dhul quwwa, tena mwenye nguvu, almatin, nguvu yenyewe si laini, haiwezi kukatika. Nguvu ya Mwenyezi Mungu haiwezi hata siku moja. Wajua kuna nguvu utasikia super power, mara ukasikia angalia Mungu atawapelekea msaada. Hizi siku tatu kuna moto huwaka jari moya California kule, moto huwaka jari moya, majumba zaidi ya 1000, watu zaidi ya malaki kwa laki wameata magari, huenda mbio watu kama farasi wa kijini. Mungu ameuteremsha moto hauzimiki. Subhanallah, subhanallah. Tena kwenye mji ambao kwamba mabollywood wingi ndo wanaishi huko, wale wanaitwaje, mastaa. Sijui ndo mastaa, kila nyumba kuna fire. Mungu asema hapa hapa ndo kutachomeka. Subhanallah. Tazama Mungu, nguvu za Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo anayesakhirisha mimea ikawa mahala ambako kwamba wewe waweza kuona hapa kuwezi kupatikana riziki, Mungu akakupa riziki. Subhanallah, subhanallah. Jamanini, namna anavyoruzuku Mwenyezi Mungu ni ajabul ujab, ni mambo ya kustaajabiwa sana. Na hini haya maelezo hayatufanyi sisi kwamba Mwenyezi Mungu ashasema fastat'imuni, takani mimi niwalishe, tuache kusimamisha sababu. Kuna vitu viwili lazima tutofautishe. Kuna kutegemea sababu na kuna kusimamisha. Hatufai, Muislamu hafai kuitegemea sababu, afaa kusimamisha sababu, lakini mwenye kutegemewa ni aloiweka ile sababu. Tufahamuni vizuri hapo. Kuna kuitegemea sababu na kuna kuisimamisha sababu. Usiseme mimi lau si hii kazi. Sema lau si Mungu kuniruzuku hii kazi. Kwa sababu kuna watu wanana kazi na bado hawajaruzukiwa. Henda mbio, ufanya kazi, mwisho wa siku akiangalia hawana chochote walopata. Mwisho wa siku jiona, na kuna mtu hana kazi na hajui amepata vipi. Subhanallah. Kuna watu wana kazi lakini hawajui kile wakipatacho kwa ile kazi yao, na kuna watu hawana kazi na hushangaa hupata vipi na wao hawana kazi. Wote wawili hawa hushangaa, lakini wote wawili walikuwa wajue kwamba ina uruzuku si kazi, ni aloweka kazi. Bas khalas, ingekuwa intaha almas'ala. Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuja kuulizwa safari moja, akasema Lao mtu akafungiwa mahala kwenye chumba hakina hata dirisha, hakina milango, Mungu atamruzuku vipi? Asema kama atakavyokwenda kutukuliwa roho, na Mungu atampelekea hivyo hivyo riziki. Vitu viwili hivi, vitu viwili mja hafai kuwa na hamu nazo, riziki na kifo. Wewe ukawa popote, riziki yako itakufikia kinjia yoyote, na kama ukiwa popote, mauti yatakufikia. Vitu viwili Mwenyezi Mungu hizi ameshadhamini, riziki na mauti. Wewe usiwe na wasiwasi na riziki kama ulivyokuwa huna wasiwasi na mauti. Hakuna ambaye sema mimi sifi, hakuna. Basi nasema mimi lazima nitaruzukiwa, madamu Mungu amenileta, ameniumba, na yeye akasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah, ni juu yake, basi jua yeye lazima atatekeleza. Kwa hiyo ni lazima tusimamishe sababu, lakini hatufai kutegemea sababu. Safari moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Allah Musa, hebu lipige hilo jiwe. Nabii Allah Musa akalipiga lile jiwe, akiligonga lile jiwe, ndani yake ukatoka jiwe jingine. Akamwambia hilo jiwe jingine lilotoka ndani yake ligonge. Akaligonga, ukatoka mdudu ndani yake. Ah, huyu likiishi vipi huko? Uko kwenye jiwe na jiwe lenyewe liko ndani ya Subhanallah. Subhanallah. Kuna bwana mmoja siku moja alikuwa amekaa akifikiria, kweli mimi sina kazi, sina familia, sina. Mungu, hivi Mungu ataniruzuku vipi mimi? Amekaa kwenye ufuo wa bahari, mara akamuona ndege amekuja akanwa maji kwenye mto, yani akanwa maji, akaenda kando, kuna ndege mwenzake ni kipofu, akawa humnisha mwenzake yeye huja kisha hoyo upotea akaenda zake. Mungu hakumsahau huyu kipofu hapa, atanisahau mimi mwenye mato? Subhanallah. Huyu kipofu meka na Mungu humtolea ndege huko, akaja akateka maji hapa, akaenda akamnwisha. Yule hata hajui kama hapa kuna maji, mekulia maisha yake hapo hapo. Ule ndege henda huko akamtafutia chakula akamletea, wala si ndege aina moja. Huyu ndege mwingine na huyu, wajua ngao ukisema ni kurabu ukasema mwanawe. Huyu ndege mwingine na akasema la ilaha illallah, subhanallah, itikadi gani mimi nilokuwa nayo hii? Mmoja siku moja aliulizwa, wewe wala wapi? Wewe sehemu gani wewe wala? Akasema mdomoni. Nakumbuka siku moja tumeangalia kipindi hivi, mtu akaliulizwa, fulani, nikuletee chai, utakunywa na nini? Akamjibu na mdomo. Ulizwa na nini? Maanake na maandazi na bajia. Sasa wewe nijibu nitakunywa na mdomo. Sasa kwani kuna mtu unywa kwa pua? Sasa huyu aliulizwa, wewe wala wapi? Asema nala kwa mdomoni. Akasema si hivi, mimi nakuuliza, yani mapato yako ya chakula yatoka wapi? Huyu bwana akasema, elewa, Mwenyezi Mungu haumbi jiwe la kupazia ila ataumba na mtama wa kupaziwa. Sijui mmenifahamu hapa. Mwenyezi Mungu hatotengeneza jiwe lile la kusaga ila ataumba na chenye kusagiwa kiwe kipi. Sasa maadamu Mwenyezi Mungu ameniumba mimi na mimi nina mahitaji ya kufanya nini? Ya kula, lazima ataumba na chakula cha kuweza mimi kukila. Hakuna gari inayotengezwa kisha akasema ehe, itatumia mafuta au nini. Washajua sisi tunatengeneza gari, mafuta yapo. Sisi tunatengeneza gari, umeme upo. Sisi tunatengeneza gari, sola ipo. Ikiwa binadamu hatengezi Kalamu ila kujua wino wa kuandikia atautoa wapi? Itakuwa Mwenyezi Mungu amuumbe kiumbe kisha asijue riziki yake itatoka wapi? Haikubaliki. Ikiwa mwanadamu tu wa kawaida haikubaliki kiakili afanye kisha natengeneza hata sijui, wewe huna akili wewe. Ukitengeza miwani lazima ujue kuna watu watahitaji kufanya nini? Kuvaa. Ukitengeza suruale, hata kama ile suruale haitapata watu, hawangeitengeza. Aiwa, kuna wandazimu hawapendi kuvaa nguo iliyokuwa haikukatika. Watu hutupa nguo zilizokatika. Siku hizi mtu huenda kanunua nguo imekatika. Yaani yeye hutoka yeye mwenyewe na pesa zake akanunua nguo imekatika. Ila nini akili? Mtu huitupa nguo ikiwa imekatika. Siku hizi watu henda wakainunua nguo ikatishie dukani. Mimi nalishangaa safari ya kwanza kuona nguo zimekatika. Sasa, hawa uza nguo matambara. Akanambia si matambara, hizi mpya hizi. Mpya, mpya zimeraruka. Akanambia a hizi zimetengenezwa kwa kuraruliwa. Wallahi hizi akili za watu zimekosa mwelekeo. Yaani mimi nguo najua ikiraruka huitwa nguo tambara, si ndio? Wewe henda kanunua nguo mpya na bei iko juu. Nataka kina nyinyi. Subhanallah. Sasa ikiwa huyu mwanadamu tu hutengeza mambo ya kushangaza shangaza, lakini ana akili kwamba kuna wandazimu kama mimi watakuja kununua. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usiniulize mimi nala wapi. Ikiwa Mungu aliniumba mimi, akaniwekea na mdomo, akaniwekea na tumbo, bila shaka ashaniwekea na cha kukila na cha kukitia tumboni. Siku moja kuna bwana mmoja alikiitwa Abul Yazid al-Bastami. Huyo Abul Yazid al-Bastami alikuwa ni mcha Mungu sana, na watu walikuwa hawamjui. Siku hiyo imam anamuona sana msikitini, kama kawaida yetu sisi tuna watu mashallah waona sana msikitini. Akamuuliza, ya Abul Yazid, inni la ara laka kasbun, mimi sikuoni wewe wafanya kazi wala wapi, sikuoni mikoso zote uko msikitini, uko msikitini, uko msikitini, wala wapi. Abul Yazid akamwambia, subiri mwana. Kunani? Ambaye ngoja nilipe hii swala nilo swali nyuma yako. Yaani wewe imamu mzima waniuliza mimi nala wapi? Kwani hujui riziki yatoka kwa nani? Yaani mpaka mimi niwe na kazi ndo naweza kuwa napata sehemu ya kula, sio? Ngoja mimi swala nilikuwa nikiswali nyuma yako, ngoja nzilipe. Subhanallah. Ndio wenyewe wakatuambia, man shakka fi rizqi fakaannama shakka fi raziqi, anayekuwa na shaka siku zote kwa upande wa riziki ni kama amekuwa na shaka kwa upande wa mwenye kuruzuku. Wewe hungekuwa shaka katika riziki, ila una shaka kwa huyo anayeruzuku hizi riziki. Na siku moja kuna jamaa mmoja alikuwa na familia kama hivi hali za siku hizi, skuli tena tayari, sijui akiangalia hana kazi, pengine na kazi amepunguzwa wafanyikazi. Kaona mimi bwana, afadhali nde zangu nikapotelee mbali huko. Akaamua kutoka mji. Alipoamua kutoka mji, njiani akapambana na mtu. Bwana, nda wapi? Akamwelezea ile shida. Mimi nina shida, nina watoto, na mke, sina uwezo, sina kazi, sijui nitawaangalia vipi, sijui watakulia vipi. Wajua haya mara nyingi huja mtu zingine akafikiria itakuwa vipi, mimi hasa wanawake, mimi nimeachwa, mtaanza vipi maisha? Nilikuwa kwanza kwa wazazi wangu, nikamazoea maisha kwa mume wangu, sasa nitaishi vipi? Kwani wewe ule mume wako waona alikikulisha kwa matakwa yake au kwa matakwa ya Mungu? Hawa wazazi, kwani hakuna wazazi watupa watoto? Si mzazi ule akamzaa mwenyewe akamtia kwenye paper bag akaenda akamtupa. Hujasikia wewe habari hizo? Yaani kinachokuwa chochote Mungu ashakipangia. Sisi hadithi tukisomeshwa vijana, ukiwa tumboni tu kwa mzazi wako, malaika huja akaandika riziki yake na ajali yake, atakufa 2020 ngapi kabisa huko tumboni, kusudi ili wewe usibabaike, tayari kishaandikwa.
Lakini leo utamwona mtu anababaika, itakuwaje sasa, nimefutwa kazi mimi, nitaishi vipi? Yaani, kama ilikuwa maisha yako kwenye mikono ya mwanadamu babaika, lakini maadamu maisha yako mikono ya Mwenyezi Mungu, kwa nini ubabaike? Na sisi Waswahili tuna msemo mzuri lakini hatuutumii. Kuna msemo wa Waswahili kwambia kama waijua wewe uko kama waijua, kama waijua ijue. Lukman, naam, kaizibe. Hiyo kaizibe maana yake ni nini? Tundu ya riziki. Ni kwamba kwa nini wakafananisha tundu? Maana yake huvuja tu riziki, huvuja tu. Sasa kama waijua tundu yangu unaenda kaizibe, maana yake hakuna wezao kukuzuilia riziki yako. Hili kuwa nalo, huyu amenikatishia riziki yangu mimi. Si yeye, si yeye. Ilikuwa tayari Mungu ashapanga isimame sababu fulani ukose kazi, lakini si yeye. Na lao wakakusanyika watu wa ulimwengu mzima ili wakukataze riziki yako, hawatoweza. Na lao wakakusanyika watu wa ulimwengu mzima wakuongezee kwenye riziki yako, pia hawawezi. Sasa huu bwana yakampata kama anaotupata sisi, sijui itakuwa vipi bwana, makazi yamefungwa kama wakati wa corona. Yaani kile kipindi cha corona ndo kilikuja kipime watu imani. Nani anayemwamini sasa Mwenyezi Mungu? Bwana, maduka hatufai kuuza, magari hakuna, ndege hakuna, sijui hichi hakifai kuzanywa, hichi hakifai kwenda baharini, tutaishi vipi sasa? Na watu wameishi, tumetoboa. Hakuna janga sidhani litatokea zaidi ya corona. Ikiwa hukuweza kusoma wakati ule, wewe hakuna elimu itakayokufaa tena. Ikiwa hukuweza kujengeka kiimani wakati ule, wewe sidhani. Na tumetoboa alhamdulillah. Bali kuna watu wakati wa corona ndio walikuwa wakati wao kutia senti. Kuna watu wametajirika wakati wa corona na mpaka leo watamani wakikupata shekhe akwambia, shekhe tia dua ije tena corona. Kule kwetu Amu kuna bwana mmoja alikiitwa Gai, ni Muhindi huyo, alikuwa si Muislamu lakini alikuwa na hoteli maarufu, hoteli ya Gai, hoteli ya Gai. Sasa kule Amu Ramadhani mahoteli yote hufungwa. Ramadhani mahoteli yote ila hoteli yake. Sasa yule bwana akaona Ramadhani yani wafanya biashara kweli kweli. Siku moja akaja kwa Al-Habib Said Ali Badawi, mwanachuoni mkubwa, watu wote walikimuheshimu. Akamuita, Sharifu, nataka ongea na wewe. Akamwambia marhaba, mimi nataka wewe fanza Ramzani mezibili, alafu mimi nitakupa wewe tipu. Manake aona hii Ramadhani humtilia senti sana, kwamba akipata shekhe kubwa, iko shekhe kubwa ya Kiislamu mimi nataka kuzungumza naye. Sasa yeye mimi nitakafanyie Ramzani mezibili, manake ikiwa mezibili mambo yatakuwa mazuri zaidi. Sasa yeye uona mambo tu. Sasa kuna na watu, mimi nina itikadi, kuna watu watamani kile kipindi cha corona kifanye nini? Kirudi tena kwa ile biashara waliokuwa wakiifanya, kwa zile senti waliokuwa wakizitia. Lakini alhamdulillah kuna watu walibabaika kwa hucha. Kuna watu walikufa kwa kichwa tu. Kuna na watu Waswahili wakwambia kula jahili salama, wakatoboa kwa ujahili wao. Kwa maana naona corona hata hataki kutambua yeye, vuruga vuruga, katoboa. Sasa huyu bwana ni katika wale waliokuwa wana shaka, mimi nitaishi vipi sasa na watoto kwa mikono, maisha yamekuwa mazito. Kaamua kutoka, kapambana na mtu akamwambia, bosi wewe wapi? Akamwambia, akamwelezea ile shida, akamwambia sikiliza, mimi nina ndege. Hii ndege sisi si mtafahamu, yani nina nyuni, sisi huita nyuni, nyinyi huita ndege. Tuseme mimi nina njiwa, nina ndiwa, nataka mnushe maji mpaka ashibe kwa siku, nitakupa shilingi 1000. Lakini mnwishe mpaka ashibe maji 1000 takupa. Yuko mahala gani? Akamwambia yuko mahala fulani na kisima chiko hapo hapo chini. Haya, bwana akasema alhamdulillah, dili hiyo imepata. Akaamua Henry tena. Akaanza asubuhi, mtilia ule nyuni huo, yule njiwa yuanywa maji yote, akitia tena yuanywa maji mpaka saa 10 njiwa hunywa tu. Hashibi, amechoka. Ule bwana akaja, vipi? Amekaa, nachoka, hashibi huyo.
Akamwambia basi siwezi kukulipa, sharti yangu ni umnywishe mpaka ashibe. Ule bwana akasikitika, yani kazi yote nilofanya na pesa sina. Ule bwana akamwambia, sikiliza, mimi ni malaika, si binadamu. Mungu amenituma nikuoneshe, ikiwa wewe huyu ni ndege mmoja umeshindwa kumnywisha, ujue nani anamnywisha kila siku na wako wangapi ulimwenguni, atashindwa kukushibisha wewe? Rudi kwa familia yako. Hawa ndege wako wangapi? Hawa njiwa wako wangapi? Na kila siku nani anaoanisha? Ni Allah. Atashindwa wewe tu na familia yako? Una adabu. Harudi huko nyumbani. Sema akarudi. Sema subhanallah. Umeona? Lakini kuna watu Mwenyezi Mungu anaghera nao, awapenda, wakitokea tatizo huwaletea jambo la kuwafanya nini? La kuzunduka warudi nyuma. Lakini kuna watu Mungu hata mwate endelee. Wanadharuhum fi tughyanihim yamahun. Mwenyezi Mungu asema twawawacha katika ule upotovu wawe kipofu wasione tena. Kuna mtu, nikupe mfano hunu. Yawezekana watu wawili, ndugu wawili, huyu amefanya harusi na huyu amefanya harusi. Huyu kwenye harusi yake amefanya kila aina balaa. Na tumefahamu maana yake na ile balaa, yani harusi imekuwa mixi wake na waume, harusi munkar, kila aina munkar ilikuwa kwenye ile harusi. Na huyu mwingine naye kadhalika. Mmoja kukatokea mitihani. Yule bwana alipopatikana na mitihani akakaa akafikiria, wajua haya yote yalotokea ni yale makosa tuliyofanya. Akarudi kwa nyuma kwa Mwenyezi Mungu, akaomba toba, akaleta istighfari, akatoa masadaka. Yule mwingine lisimpate lolote. Haimaanishi kuwa huyu hakukosea. Huyu Mungu amempenda, ametaka arudi nyuma. Kuna waja Mwenyezi Mungu huwawata, nadharum fi tughyanihim yamahun, dharhum yakhudhu wa yal'abu, waache wacheze, wapumbae, wale pare, wale rege, wale ngoma kisawasawa, hata yulaq, mpaka itakapokuwa pata wao adhabu iliyokuwa kubwa. Unaona, kuna watu Mwenyezi Mungu, lakini kuna watu Mwenyezi Mungu akitaka kubendi tu kidogo, Mwenyezi Mungu humletea jambo. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Idha massahum ta'ifun minashaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Ay, la ilaha illa Allah, mambo gani haya? Subhanallah, astaghfirullah. Balaa gani? Ni mitihani gani? Ona, kuna watu namna hiyo, na kuna watu sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Endelea tu. Mi bwana nitakalo, mi Kenya hii naweza kufanya mpendalo, mimi ewe ngojea basi. Si kuwa wewe ni hodari. Mungu hakupendi. Yule ambaye kwamba hawezi kufanya kila atakalo, huyo ndiye hodari. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi iliyopokewa na Tabarani na Al-Haythami, akasema isnadi yake ni nzuri, mwenye kusema kila asubuhi na kila usiku akasema maneno kama haya: Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tusqini wa anta tumituni wa anta tuhyini wa anta ala kulli shay'in qadir. Akasema maneno kama haya: Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tasqini wa anta tumituni wa anta tuhyini wa anta ala kulli shay'in qadir. Akisema maneno kama haya, huna jambo baada ya kusema hili ukamwomba Mwenyezi Mungu ila atakupa. Basi maneno haya. Lakini usijaribu kufanya nini? Amini. Usijaribu, amini. Madamu Mtume amesema ukisema ukiomba utapewa, amini kuwa ukisema ukiomba utapewa. Ila katika kupewa kuna tofauti. Waweza kupewa lile lile. Ni kama wewe mtoto wako ni huyo huyo mmoja, Na umempata kwa uzeeni. Lakini mtoto kweli, mtoto yule ataomba kitu wewe umkatalie, na wewe una uwezo? Baba, sasa siku hiyo amekuja, baba lete na mimi kisu, utakwenda kumtukulia kwamba mtoto ni wewe huyo? Ha? Kwa nini humtukulii? Asije akajikata. Kubwa zaidi, bado hajastahiki kupewa kisu. Baba, lete na mimi sumu ya panya, utakwenda kumnunulia? Umeona? Baba, lete na mimi dawa za family plan. Ah. Umeona? Sasa yule mtoto amekuomba, wewe hukumkatalia, lakini kile alichokiomba hastahiki kwa sasa afanye nini? Basi elewa, usiseme nimeomba sikupewa. Mungu hawezi kukatalia. Mungu hawezi kukatalia, ila inawezekana kile ulichokiomba wewe kwako wewe kwa sasa haki, lakini Mwenyezi Mungu naye zaidi ya mzazi. Sasa si mtoto wako amekuomba sumu ya panya, wewe utakwenda kumtukulia maziwa ya strawberry au maziwa ya vanilla au skirimu. Kweli si kweli? Kwani amekuomba ile? Yeye amekuomba skirimu? Ni muko. Mtoto wako amekuomba nini? Mbona uogopa kuitaja? Wewe mwenyewe pia huijui. Mtoto wako amekuomba nini? Ehe. Amekuomba sumu ya panya. Wewe umemletea nini? Au skirimu. Yeye amekuomba skirimu? Lakini ukaona kwamba huyu hafai kupewa sumu ya panya, bali tutampa ice cream. Sisi kwetu tukiamuna na skirimu, msituteke, ndo tumezoea kuanzia ujanani. Skirimu, skirimu. Nyinyi Mombasa mpaka mafasaha utafikiri usoma Qur'ani ice cream. Sisi skirimu tu moyo kwa moyo. Shida ice cream. Skirimu basi, hakuna kutetemesha mwili. Ukinena ice cream mpaka. Sasa umeona namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi zaidi kushinda wewe kwa mtoto wako. Pili, wewe umemuomba Mwenyezi Mungu hili, kumbe wewe katika hali hii ilikuwa wahitajia uombe lile. Sijui umenifahamu? Ha? Wewe kwa sasa, ya Rab, ya Rab, omba na mimi mpandishwe cheo kazini. Wewe waona ni muhimu kwako wewe upate cheo, lakini Mwenyezi Mungu ajua wewe sasa hivi huhitaji cheo, wahitajiwa protection katika kazi. Sasa wewe hukuomba protection. Unajua waweza kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipe cheo, Mungu akakupa cheo, ndo mitihani sasa, balaa kikakukoma zako. Lakini Mungu akasema, huyu ameniomba hichi, mimi hata nimpe hii, nimprotect katika hichi hichi aliyocho, sehemu aliyoko, protection. Watu wampende, watu wamuheshimu, wewe mwenyewe ukaona, yaani ajabu, hawa watu sasa hivi wamegeuka wote. Na mimi na wewe hujaliomba lile, lakini ni lile uliloliomba kwa Mungu. Mungu kwa kuwa hamkatalii anayemuomba, amekupa ambalo wewe hukuliomba. Kubwa zaidi, siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alionekana ucheka. Watu wakamwambia, adhakallahu sinnak, Mungu ayachekeshe meno yako. Malladhi yudhikak, ni kipi kinachokuchekesha? Asema nacheka mja na Mola wake. Yaani mwanadamu atakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ni vipi wewe bwana? Sasa wewe walalamika kwa Mungu, ni vipi? Mwenyezi Mungu akamwambia, nimekufanya nini? Si ungekuwa kila nikuombalo hunipi? Yaani sasa aomba kila lile alikuwa akiliomba duniani Mungu asingempa, angemwekea akiba. Unajua hivi sasa anayefanya kazi, mimi hupenda sana kwenda kwenye mifano, anayefanya kazi serikalini kuna pesa za uzeeni ukatwa, si ndio? Percentage ngapi? Mimi sijafanya kazi serikalini. Hakuna mfanyakazi wa serikali hata mmoja hapa? Ha? 5% hukatiwa 5%, si ndio? Kila mwezi 5%. Kama ulikuwa ulipwa 100,000, laki ngapi itakuwa, elfu ngapi itakuwa ukatiwa? 5,000. Sawa?
Kwa miaka mingapi kuretire? 65. Miaka 65, yani kazi, miaka mingapi umefanya kazi serikalini mtu kuanzia tuanze, ameanza kuanzia miaka 18 tu ameandikwa. Miaka 40. Fanya hiyo miaka 40 itakuwa ngapi wenye hesabu? Ni miezi mingapi hiyo? Miaka 40 miezi mingapi? Igawanyie kwa 12. Mwanzo 40 kwa 12. 2.4 million. Sawa? Amepewa 2.4 million. Lao angekuwa wakati wa 10% angekuwa ngapi? Ni 4.8. Angesema afadhali mngenikatia 10% bwana. Ni kweli si kweli? Manake wakati hivi sasa wewe wafanya kazi waona raha kwa kikatwacho kidogo, lakini wakati wa kupokea watamani iwe kile kidogo kwa ukikatwa nkingi. Ni kweli si kweli? Sasa ndio huyu mja amwambia Mwenyezi Mungu, Mungu, kumbe za kuwekwa nzuri, si afadhali ingekuwa kila dua mimi nilokuomba ukaniwekea. Sasa Mwenyezi Mungu, wewe ulikuwa ukilalamika mimi humuomba Mungu hanijibu, mimi hukuwekea wewe huko, hukuwekea kwa faida yako wewe. Sasa mtume uteka sema huyu duniani alikilalamika, sasa mko pia akhira amekuwa humlalamikia Mungu. Mungu vipi bwana wewe Mungu, si ungeenda kwa wewe kila minkinwa mikono, Allahumma hadina fi man hadaita, hakuna lolote, wa afina fi ma, hakuna lolote, hujibiwi lolote. Kwa nini? Mungu kuwekea malipo ya uzeeni. Subhanallah. Kwa hiyo usiwe na itikadi hatari ya kui revoked dua ni kusema sikujibiwa. Ukisema sikujibiwa, Mwenyezi Mungu sema si yeye amesema, basi mwatena. Wewe sema la, Mungu amenijibu, lakini ajua yeye namna yake kunijibu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kusema maneno haya, Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tasqini wa anta tumituni wa anta tuhini wa anta ala kulli shay'in qadir, hamuombi Mwenyezi Mungu jambo lolote ila Mwenyezi Mungu humpa. Twenda katika fakara nyingine. Mwenyezi Mungu asema ya ibadi kullukum arun, nyote mko uchi. Na uchi ni upungufu. Al-aura lughatan an-naqs, uchi ni upungufu. Yule ambaye kwamba yuko uchi manake amepungua nini? Tunaposema mtu yule yuko uchi manake amepungua nini? Amepungua nguo. Kwani kinachostiri ni nini? Si ni nguo, mavazi. Amepungua mavazi. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia nyote mko uchi. Uchi kuna aina mbili. Kuna uchi huu wa mwili, kuna na uchi wa tabia. Wengi mahodari kuvaa nguo hizi, lakini nguo za tabia njema wengi tuko uchi. Na ndio kaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asemaje? Kad anzalna alaykum libasan yuari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair. Vazi la kumwogopa Mungu ndo vazi zuri. Na ndio mshairi akasema, idhal mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa, ikiwa mtu hajavaa vazi la kumwogopa Mwenyezi Mungu, takallaba uryanan wa in kana kasia, atageuka yuko uchi, hata kama amevaa magwanda ya kijeshi uko uchi, kama hamjamwogopa Mwenyezi Mungu uko uchi. Wa khairu libasi almar'i, na bora ya vazi zuri la mtu ta'atu rabbihi, ta'ata rabbihi. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, hakuna khairi mtu atakavaa vipi ikiwa yeye mwasi Mwenyezi Mungu au hajavaa. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu asema kwamba nyote mko uchi, fastaksuni illa man kasautu, illa yule ambaye kwamba mimi nitamvisha. Fastaksuni uksukum, nitakeni mimi niwavalishe, nitawavalisha. Manake wewe simamisha ile sababu, lakini mtegemee yeye katika hiyo sababu. Mwambie ya Rabbi, Mimi nimefanya na wewe niafikie. Ndio wale mitume wakawa wasema in alayya illa albalagh wa ma tawfiqi illa bas khalas. Ama kuafikiwa kazi ya Mungu, mimi kazi yangu nkufanya, lakini kutilia taufiki ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vazi ni kitu muhimu sana, na vazi limewekwa kustiri uchi, kustiri aibu. Uchi ni kitu ambacho ni aibu, na leo cha ajabu mtu hununua haswa uchi. Tulikuwa tumewekewa nguo kwa ajili ya kujistiri, lakini yoyote anayevaa, haswa wanawake wanaevaa nguo za kuambata ambata, wako uchi. Tena saa ingine wajua, weza ukamwona mwanamke bila nguo hata sikuvutie, lakini zile nguo zikimbanabana humtoa vizuri, manake hutengeza pale. Pengine saa ingine minofu minofu imeshukashuka, lakini zile nguo zikamzuia zuia, ukakiona chombo kimestawi, ile nguo ndio ikamfanya aonekane mzuri. Sasa wewe ilikuwa uvae ustirike, wewe umevaa wazirike nguo yoyote. Na ndio ukaona wanazuoni wakasema sharti ya nguo ya mwanamke alla yasif, isisifu ule mwili, wala yankashif, wala isifunue, isiwe transparent ile nguo, isisifu ile mwili. Yani kusifu ni kuonesha huu mwili ni kiasi gani, ana body V8 sijui V6, wanahitaje figure 8, figure 6 sijui figure 12 nyingine hiyo mpya hiyo kina Mrs. Bantu hao. Wala lisiwe ndio munahitaje kitu ya maana yake. Mathalan mimi na kanzu yangu tuseme rangi nyekundu, siku zote ni hiyo, mtahitaje ile ni ikionekana kanzu nyekundu ule Sheikh Izzuddin, mnahitaji hiyo isiwe, yani isiwe ndio sura yake ile buibui. Jamani, tusidanganyane, buibui ni jeusi, kwa sababu kila mtu lao atavaa buibui nyeusi hatuwezi kumjua, huwezi kumjua huyu sister yako wala. Lakini ukivaa buibui la buluu kila mtu atakujua. Ukivaa buibui la pinki kila mtu. Lengo la buibui ni usijulikane. Lengo la buibui sio kujitangaza. Wewe una buibui leo kuna wanawake kwa kukosa uelewaji henda kanunua buibui la 20,000 kama liko, nafikiri zaidi ya 20,000. Buibui lenyewe lina maua, buibui lenyewe lambana, yani buibui lampa madhambi na ni ghali. Leo kuna mabuibui hata hapa huuzwa hapa hapa, ili jumba la Zubedi ili hapa angula hiye marembo hapa hapa marembo kuna mabuibui uzanywa rahisi ya mitumba. Mabuibui hayana buibui leusi hata uzi wa kushonea mweusi, rahisi 500 tu la kustiri, rahisi, halina madhambi. Wewe nenda kwa maduka ya kule kuzanywa kwa zitu utafikiri zatoka peponi. Mabuibui utaliona wewe 30,000 40,000 na madhambi kwa juu. Sasa wewe mwanamke na wewe mwanamume mwenda kwenye mlea mkeo buibui kama hilo, una akili wewe? Washirikiana na yeye katika madhambi? Usishirikiane. Ule mmoja alikuwa mke wake kila siku akimkitiriri, mume wangu kuna mabuibui yameingia kidogo, nunulia na mimi bei gani? 30,000. Inshallah khairi. Kila siku inshallah khairi. Siku hiyo akamwambia, mume wangu, si jana naota unanunulia ile buibui. Mume wake akamwambia, na kesho utaota umelivaa, usijali. Hakuna tatizo. Wewe jana umeota mimi nimelinunua, kesho utaota umelivaa. Wewe una akili? Mimi nikakununulia buibui 30,000, mimi nina wazimu sana. Utakwenda kuvaa peponi huko. Peponi hakuna kama kuvaa mabuibui, utatembea hivi kwa raha zetu. Naam. Na hakuna kitu kama kustiriana, na hakuna kitu kiovu. Angalia katika kitu ambacho peponi haki ni haramu, peponi ni haramu, ni kukauchi.
Hata peponi hakuna nafasi. Yaani wewe huwezi usiwe peponi ukasema leo umeamua nitaka kupiga kiji singlet, kiji panti. Mnahitaji panti sio suruali kwenye nusu ya mapaja namna hii. Hakuna. Wewe uko peponi una ruhusa. Yaani utoke barabarani peponi unakula barabarani wewe na au mwanamke metoka mabubu homo humwaika. Maana siku hizi wanawake hakuna kitu ambacho hakina thamani kwa wao kana mabubu. Mabubu matiti haya. Utaona wanawake wametia magazeti homo utawanyika yao. Ukwenda na bakuli tu kayateka. Akhi, subhanallah, hawa wanawake sijui wametiwa wazimu siku hizi. Wanakuwa na maradhi gani? Sasa peponi Mwenyezi Mungu amejalia. Nasemaje ile aya katika surati Taha, innaka fiha alla tajua wala tara. Ndio. Kuna aya sema wala tara, hebu iangalie kwenye sura gani iko, ni aya gani? Ha? Taha. Yasemaje aya yenyewe? Wala tara. Lakini sasa nataka nyuma yake. Hakuna kukaa tupu. Peponi hakuna kushikwa na njaa, hakuna kukaa tupu. Hata peponi Mungu hakuruhusu kukaa tupu. Subhanallah. Wewe wataka kutembea. Sasa wewe ukiwa umezoea tupu hapa utakwenda kuingia hiyo peponi? Na hakuna mahali pa kuketi tupu. Utakwenda kuingia motoni, ndio mahali pa tupu tupu huko. Subhanallah. Sikubali. Sasa hakuna kitu kibaya kama kumvua mtu nguo. Kumvua kwa maana mawili, kumvua mtu nguo, nguo hii kama hii, au kumvua heshima yake. Yule ni kadhaa, yule ni kadhaa. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoitaja riba. Mtume alipotaja masala ya riba alisema riba ni milango 30 na kitu. Adnaha, riba ya chini dhambi zake ni mfano wa mtu kulala na mzazi wake. Hii ndio riba, dhambi ndogo ya riba. Yaani mtu akaambiwa huyu hula riba na huyu hulala na mzazi wake, twatakiwa tumwangalie alaye riba ni mbaya kuliko anayelala na mzazi wake, kwa ufahamu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani riba ndogo ni mtu hasa. Sasa sikiliza, wa inna arba riba, riba mbaya zaidi, riba kubwa zaidi, irdhul mu'min, ni cheo cha mwenzako. Mvunjie tu mtu heshima yake. Hii kumvunjia mtu heshima ni kushinda kulala na mzazi wako, dhambi zake. Na leo ndio yako masala kama haya tena yameenea tena kwenye mitandao, mtu fulani kadhaa, wewe mshenzi, wewe pumbavu. Ala haja taratibu jamaa, bismillah, hebu tu taratibu yeni. Sasa hakuna kitu kizuri kama kumsitiri, kumvesha. Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, niimalizie darasa letu la leo, atuambia ayyama muslim, muislamu yoyote, kasaa musliman, atakayemvesha muislamu mwingine yoyote. Tena angalia, ukiona hadithi imekuja muslim, jua usiangalie yuwaswali au haswali, maadamu akubali la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ni muislamu. Ikija hadithi mumin, daraja ni nyingine sasa. Hiyo ni imekuwa upgrade. Tufahamu hapa, muislamu yoyote atakayemvesha muislamu yoyote ala uri, kwa kuwa hana uwezo wa kuvaa, yuko uchi, kasahu Allahu ta'ala min khudharil janna, Mwenyezi Mungu atakuvalisha zile nguo za green peponi. Unajua nguo ya green ndo nguo bora peponi. Rangi ya green ndo rangi inayovutia zaidi, na ndio kaona hata lile kuba la Mtume sallallahu alaihi wasallam lilipigwa rangi ya green, na Mtume alikipenda nguo ya green. Sasa ikiwa mwenye kumvesha Muislamu hapa duniani, lakini mi nasema msemo hunu kila siku, sikiliza kwa makini huu msemo. Katika unyanyasaji wa kijamii tulonao leo ni kumvesha maskini nguo uliochoka nayo. Yani kanzu umeshachoka nayo ukampa, wacha nimpe maskini, ishachomeka kama hii kanzu yangu ishachomeka, wacha nimpe maskini.
Na kumpa zawadi tajiri nguo asiohitajia. Sijui mmenifahamu hapa. Uje tajiri, bwana gavana, natoka umra bwana, nakuletea kanzu hii. Mpaka gavana uliza sijui hata nitaivaa lini. Maskini upewe nguo iliyochoka, tajiri humpa zawadi asiyohitajia. Katika unyanyasaji wa kijamii ni kumpelekea maskini chakula ambacho kwamba hukitaki tena, na kumwalika tajiri chakula asokuwa na haja nacho. Bwana, kesho takula kwangu bwana, tufurahi bwana. Si ualike maskini, huna haja kumtaradhilia hata ukamwambia oi, tuweze tukale, we toka hapa dhuhuri, pita mshike maskini tumwambie bwana, samahani nilisahau ulikuwa nitakualika. Hakuna neno, twende tu. Lakini mshike tajiri akwambie, ah bwana, ungeniambia mapema, saa hizi unajua nina program mimi sijui. Wewe wataka shofu, hutaki thawabu. Sasa Mtume swalla sallam asema mwenye kumvalisha Muislamu kwa kuwa hana uwezo, hana uwezo. Kisha akatwambia waman at'ama wa ayyama muslimin at'ama musliman ala ju'in. Sikiza hadithi inavyokuja, ukamlisha Muislamu kwa kuwa ana njaa, si enda kuwalisha waloshiba. Leo maharusini hualikwa waloshiba, hawaalikwi wenye njaa. Mtume asema mwenye kumlisha mwenye njaa, at'amahu yawm alqiyama min thimari aljanna, Mungu atamlisha matunda ya peponi. Wa ayyama muslimin saqa musliman ala dhama'in, mwenye kumlisha Muislamu mwenzake kwa kuwa ana shida ya kunywa, sakahu Allahu ta'ala yawm alqiyama min rahiqil makhtum. Rahiq ni kinywaji hicho, wengine kwambia ni mvinyo, hauyafunguliwa, wewe ndo mwanzo kufungua, chupa haijaguswa, wewe ndo wa kwanza kuigusa hiyo chupa. Ay min khamri aljanna almakhtuma alayhi bilmiski. Kwa hiyo ndugu zangu, ikiwa kuvalishana nguo tu ni sababu ya kuvalishwa kiyama, je, kustiriana? Na hii ndo nguo muhimu twahitaji haswa kwa wakati wa sasa, watu wastiriane. Msitiri mwenzako na Mungu atakuja kukustiri. Mlishe mwenzako na Mungu atakulisha. Mvishe mwenzako na Mungu atakuvisha. Ikiwa si wewe, atakuvishia wako wewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kama kuna suala, bismillah.